Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Niko mbele yenu, nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye amenituma kuja kuleta salamu za pole kwako Mama Nimrod Mkono na watoto wa marehemu na wanafamilia. Lakini salamu hizi za pole pia ziwafikie Wanabutiama, wana mkoa wa Mara na Watanzania wote walioguswa na msiba huu. Msiba huu umetugusa Watanzania wote kwa sababu tunatambua kazi mzuri aliyoifanya marehemu mzee wetu Mzee Nimrod Mkono. Amekuwa mtumishi mwema kwenye serikali yetu, amekuwa mtumishi mwema mzuri kwenye muhimili wa mahakama, lakini marehemu amekuwa mshauri mzuri, alikuwa mshauri mzuri wakati wa uhai wake. Kwenye sekta ya sheria ametushauri sana, lakini pia alikuwa mshauri mzuri kupitia chombo cha bunge alipokuwa mbunge, na kama ambavyo mlimsikia mwakilisha Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Jerry Silaa kwamba amekuwa kwenye kamati za sheria mara kadhaa, nako alitumia nafasi yake kuishauri serikali namna ya utunzi wa sheria na namna ya kupitisha miswada ambayo ilisaidia sana serikali kufikia hatua ya kutunga sheria. Lakini marehemu alifanya kazi kubwa sana eneo la maendeleo ya jamii. Sekta ya elimu ameitendea haki na ameisaidia sana serikali pale alipotumia mtaji wake binafsi kwa kujenga shule kwa fedha yake na kuzikabidhi serikalini, na ziko zinaendelea kutoa huduma. Lakini marehemu amekuwa mshauri sana mzuri kwenye sekta ya fedha pale alipoanzisha benki kwa miongoni mwa benki zilizoko nchini na kutoa huduma za kibenki, lakini na kushauri pia benki zetu nyingine ambazo zilikuwa zinatoa huduma kwa Watanzania. Marehemu Mzee Nimrod Mkono amefanya mengi na amezungumzwa hapa na aliyesoma historia mdogo wake, lakini msema chochote, lakini Dr. Mwakyembe ameeleza vizuri zaidi. Haya yote ni yale aliyoyatenda wakati wa uhai wake, ikiwa ni harakati za kuhudumia jamii ya Watanzania. Sisi serikali tunaona pia tumepoteza mtu muhimu. Ndugu Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka msisitizo hili alipokuwa ananituma kuja kuwaambia kwamba sisi serikali tutaendelea kutambua mchango huu aliotoa wakati wa uhai wake kwa serikali, lakini pia kuthamini kazi mzuri aliyoifanya akiwa hai ya kuwatumikia Watanzania. Nasi tutaendelea kuheshimu mchango huu na kuendelea kuenzi yale mazuri yote aliyotenda wakati wa uhai wake.
Kwanza, marehemu hakuwa wakili tu, alikuwa vile vile taasisi, taasisi katika uwakili. Pili, hakuwa mbunge tu wa kupeleka kero za wapiga kura wake Dodoma zikatatuliwe kama alivyoeleza mzee Shadrack hapa, bali alikuwa kiongozi adhimu aliyezibeba kero nyingi tu za wapiga kura wake na kuzitatua yeye mwenyewe. Miradi mingi ya ujenzi wa shule za kisasa Musoma vijijini aliyoifadhili yeye mwenyewe ilibadili kabisa sura ya jimbo lake na ikawa kivutio tosha cha utalii Musoma. Na mimi nilikuwa mmoja wa watalii hao. Ni katika muktadha huo Kuandaa wasifu kamilifu wa marehemu Wakili Nimrod Mkono ni kibarua kigumu sawa na kujaribu kukumbatia mbuyu. Nitasema machache tu kuhusu gwiji hili la sheria Tanzania na barani Afrika.